Mwenyewe. Hata na mimi nilikuwa nina ndoa na ilifika mahali ndoa yangu mpaka ninaita paradiso. Kuna mahali nilipitishwa, na pale nilipopitishwa yupo Mungu aliyeshuka mwenyewe kunitoa mimi. Baada ya kumwambia Mungu, sina matumaini mengine, wewe ndio uliyenipa ndoa, wewe ndio ulionipa mume. Hatimaye Bwana akaachilia amani, akaachilia faraja juu ya ndoa yangu. Nikamwambia kama alitenda kwangu, leo hii nina ushuhuda mkubwa juu ya ndoa yangu, atatenda na kwako. Haleluya! Kama alivyokutambulisha mwanzo, mume wangu anaitwa Rajabu. Na kama anaitwa Rajabu, na unajua kule kwao wao wana desturi ya kuwa wake wangapi? Wa kutosha yani. Yani wewe ukiwa mmoja, yani bado hariziki. Kuna ile nguvu inamvuta, kuna ile roho inamvuta. Nikaona hiyo roho inamvuta. Kila nikilala ninaona ndoa yangu inavurugu. Ninalala ninaona ndoa yangu kuna mtu anaingilia, anafunga ndoa na mtu mwingine. Nikasema haiwezekani, maadamu nina Mungu aliye hai, ninamtaka huyu Mungu. Na Mungu alipoingilia kati akaniambia, mke wangu, sijaona Mungu kama Mungu, maana nina ushuhuda kwa habari ya maisha yangu. Ndipo akaanza kuniambia kuanzia ukoo wake mzima, familia yake nzima, mwanaume ana wanawake 5 6, lakini ukija kwa wanawake, au huyu mwanamke ameolewa na wanawake 5 7. Mtoto yule anataka nikuambie, ambaye ni mume wangu sasa, na yeye akawa anafuatiliwa na hiyo nguvu ya kutamani kutaka wanawake wengi. Nataka nikuambie, Mungu ni fundi wa maisha yako, anaweza kurejesha vilivyokufa. Siku moja nikamwambia Mungu, la sivyo usingenipa hii ndoa, na kama umenipa wewe, nahitaji uzima mpya, ponyaji mpya, nahitaji upendo popote atakapopita, iwe ni Marekani, iwe ni Zanzibar, iwe ni wapi, asimuone mwingine zaidi yangu mimi peke yake. Nataka nikwambie, Mungu alirejesha maradufu. Siku ikipita lazima upigiwe simu mara 5 au mara 7. Huo ni upendo umerudishwa maradufu. Anasema mke wangu, sijawahi kuona upendo wenye nguvu kama upendo nilionao. Ni upendo wa ajabu sana. Huyu ni Mungu anaweza kufanya mambo yasiyowezekana yakapata kuwezekana. Leo hii ndoa zimekuwa ni uwanja wa mpira, ni malumbano, ni migongano. Familia zina amani, watoto hawana amani. Nataka nikwambie, majibu hayapo kwa waganga wa kienyeji, maana wanakupotezea muda hao. Watakupa na irizi, watakwambia hiyo irizi ifunge kiunoni, unapokutana na mume wako akupende zaidi, lakini utaambiwa chukua na dawa, utaweka kwenye maji, utachanganya. Wakati anapoenda kuoga, akioga tu atakuwa anakupenda. Nataka nikwambie, unachelewa. Njoo kwa Yesu. Yesu anaweza kurejesha vilivyokufa. Martha amepoteza matumaini ya kwamba ndugu yake hayupo tena, hana matumaini ya kuishi, lakini Yesu anasema ya kwamba ugonjwa si wa kufa. Wewe mrudie Mungu wako, rudi kwa Mungu wako. Mungu anakuita, anaweza karuhusu changamoto juu ya maisha yako ili kukurudisha kwa Mungu wako aliye hai. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Imani yako umeiwekeza wapi? Jioni ya leo nakuuliza, imani yako umeiwekeza wapi? Umewekeza kwenye vitu visivyosema, umewekeza kwenye vitu visivyoongea, vimeshindwa kuzungumza juu ya maisha yako. Nataka nikwambie, huyu Yesu ninayemhubiri katika viwanja hivi ndio msemaji wa ndoa yako, ndio msemaji wa watoto wako, ndio msemaji wa hiyo kazi yako. Hautaishi kwa kutumia irizi. Kuna wakati ita-expire hiyo irizi, itakosa nguvu. Nataka nikwambie, ikishakosa nguvu ndio mwanzo wa kupotea kabisa. Kabla hujapotea, jioni ya leo Yesu anakuita uweke tumaini kwake, maana Martha anasema ninaamini Bwana, anasema ninaamini, lakini pamoja na kuamini, lakini anaamini shingo upande, ninaamini hivyo hivyo. Anamwambia basi twende kaburini. Yaani Yesu hakuwa na haja hata kuingia ndani, anasema twende kaburini, kwa maana